Please, please dada, nakuomba, please nakuomba. Mimi sitaki kwenda police station, please. Nakuomba nisamee.
Hebu msamee mtu wa watu aende.
Huu ni makosa kubwa sana dada ameifanya.
Si hujaumizwa ni nini wewe?
Sijaumizwa dada, lakini we imagine sasa ningekuwa nimeaga.
Nimejutia, nimejutia makosa yangu, please, nimejutia.
Na ndio kwa sababu hayajatokea na ametambua.
Naitwa Ruthmercy, nawapenda sana. I hope mmetune till the end. Niko na mgeni leo, tumetembelewa na mgeni ambaye pia ni CEO. Ningependa awaambie yeye ni nani, anatoka wapi na anafanya shughuli gani.
Naitwa Kachuta na maeneo ambayo ninatoka natoka Nairobi, sehemu za Kawangware hapo. Yeah.
So mtazamaji angependa kujua Kachuta ni jina ya nini? Ndio your real name mama?
Kachuta is a acting name, but my real name naitwa Isaac.
So Kachuta ni jina ya acting. We ni nani? Hujaambia hata mtazamaji we ni nani? Yes, wewe ni Kachuta. Kachuta unafanya nini na nini?
Kachuta ni kijana mtanashati, kijana ambaye hana maneno mengi, kijana ambaye ni mpambanaji.
Yes.
Na kusema ukweli, mimi huwa nafanya content ambazo ni love stories na mostly na deal nazo wanasemanga perpendicular.
Yes.
Umenielewa?
Sijaelewa.
Perpendicular.
Sijadigi.
Sasa hapo ndo najaribu kuona mizizi ya Kachuta inatoka wapi. Sasa mizizi ya Kachuta ndio mimi na wa stay tuned ndio wajue maana yake.
So kuna watazamaji wanaangalia pia wanauliza wewe pia ni mwimbaji juu ni kama washai kuona mahali ukiimba, so sijui wewe una act tu love comedies ama pia wewe ni mwimbaji, wangependa kujua.
Kiukweli bado mimi ni mwimbaji na nimebarikiwa na kipawa.
Yes.
Kwa sasa naimba gospel na mostly niko na nyimbo ambazo nimerecord personal na collabo zinakuja soon. Mwenye anataka collabo amekaribishwa tu. Yeah.
So kwa ufupi tu utupatie tu vocal, eh? Yaani tusikie kama yenyewe ni mwimbaji ama uko tu una pass time hapo kitu chocha. Wimbo yako tu mmoja ambao unaipenda kabisa, yaani ukiimba una feel tu vizuri.
Okay, walitega mitego waniangamize, walienda kwa waganga waniteketeze, lakini huyu Yesu hakuniacha. Yesu ni mtetezi, hawaniwezi.
Yes, na I hope mmesikia anaimba vizuri. Kumbe tena apart from comedy yeye ni mwimbaji wa gospel, yani wa nyimbo za Injili.
Gospel, yeah.
Yeye ni mtu wa gospel. Hiyo ni mzuri, hata mi nimefurahia. So niko na swali ingine hapa hivi.
Ya uliza.
Maybe umesoma mpaka wapi? Umesoma shule gani? At least mtazamaji ajue.
Kusema ukweli, kusoma nimesoma na nimesoma shule ambayo inaitwa Ruaka, that is a primary school. Aya, secondary nimesoma Tigoni.
Yes.
Lakini sikufaulu kuenda university.
Oh.
Lakini sikukata tamaa kwa sababu talanta ipo ndani yangu. That's why nikaamua kufocus na talanta.
Okay.
Yeah.
So mtazamaji hapa, msanii wetu, mgeni wetu anamaanisha ni kama alipata hiyo yenye inaitwanga E. Kwa Luhya tunasema enjala engali engo. Si ni hivyo?
Ah, sija.
So mtazamaji angependa kujua ulianza mambo ya sanaa wakati gani? Ndio umeanza tu juzi, wewe ndo upcoming ama ni wa kitambo?
Kiukweli sijaanza juzi.
Yes.
Nimeanza I think ndio nimemaliza mwaka wa 5. Na nashukuru Mungu naenda vizuri sana.
Yes.
Yeah, kwa sababu kukata tamaa si sehemu ya maisha yangu.
Oh, yes.
Bali kutia bidii ndio sehemu ya maisha yangu.
Amen. Kweli unaona mgeni wetu ameokoka. So tungependa tu atuambie challenges ambaye ana face katika hii industry.
Challenge zipo na zipo nyingi sana, lakini naweza watajia baadhi yake. Challenge ni wakati una shoot, umeandika script ambayo inachukua kama wahusika kama nani, lakini mwishowe umewapanga kila kitu, ikifika kwa ground unakuja unapata mhusika mmoja hayuko, unashindwa utafanya hiyo script ama utabadilisha. Sasa inabidi muende kwa kama scene kama yenye inachukua watu wenye ambao wako, ama mbadilishe, mutengeneze another script, ama mrudi nyumbani.
Yes.
Aya, mwishowe tena unaweza kuja unapata mumeanza episode 1, 2 mpaka 3. Alafu mtu kwa episode 4 haonekani. Umeona?
Yes.
Haonekani. Alafu sasa na unajua sisi hatuna makosa, lakini mafans ambao wanatazama wanasema tunachelewesha kazi.
Yes.
Kiukweli hatucheleweshi kazi. Ni kwa sababu mhusika ambaye mwenye alikuwa anacheza hiyo part hayuko.
Okay. So tangu uanze kufanya mambo na comedy, mambo na wimbo, inalipa?
Siwezi sema ni inalipa ama hailipi.
Yes.
Hii ni juhudi na ni kupambana. Umeona? Sasa ndio yani kufanya hiyo kazi inalipa.
Yes.
Nisiwakate tamaa mwenye anataka kuingia, inalipa tena vizuri sana.
Yes.
Lakini sasa kama umeingia kwa sababu ya pesa, pole, kwa sababu wenzako wanataka kuona kazi. Unajua ukiwa umeingia kwa sababu ya pesa, hakuna kazi ambayo itaonekana bora.
Yes.
Itakuwa tu ni bora kazi. Lakini sisi tunataka kazi bora.
Haya, kuna mtazamaji pale nje na watu wao wanakuona kwa TV, wanajua we ni kaceleb fulani hivi. So wanataka kukujoin. Wanaweza kukujoin ama kuna vitu inafaa wafanye ndo waingie kwa hii group?
Kujoin umekaribishwa. Na kujoin ni free of charge. Hatulipishi kitu chochote kwa sababu tunakuza talanta.
Yes.
Umeona? Sasa ni ile tu ukitaka kama uko na wito na uko na ile inaitwa nini? Yaani ile ambayo yenye unatamani, unataka kufanya, unataka ya, kumbe umejua passion.
Hiyo passion tu hiyo.
Yaani uko na passion, uko na wito na unataka kufanya kazi.
Yes.
Njoo tunakaribisha kwa mikono miwili tu. Umeona?
So wamesema kama unataka kujoin wewe karibu, hautalipishwa any fee, hakuna registration fee, kuingia ni free. So mtazamaji angependa kujua, je, una mpenzi ama you are still a bachelor?
Sasa
Maybe kuna watu wanaangalia tu kwa wanasema, wow, huyu nikipata. Watume request ama ni aje?
Sasa hapo kwa status inabidi kwanza niweke into bracket. Umeona?
Why?
Hiyo nitawajibu kwa comment. We comment tu hapo chini, niulize hiyo swali, nitakujibu direct. Lakini siwezi sema kwa umati. Umenielewa?
Okay.
Sijakwambia niko na mpenzi na sijakwambia sina mpenzi.
Oh, so unajua mtaelewa tu, lakini huu mgeni wetu ni msanii na wasanii wanapenda kuweka mambo yao public. Ni private, hawapendi kuweka public. So tutaelewa tu hivyo, alafu itakuwa sawa. Wakati atakuwa sawa atatuambia. So tunaendelea vizuri. So, kuna fununu fununu nasikia sikia tu inasemekana kule nje kwa mitandao kwamba huyu Kachuta TV ni mtu anapenda sana wanawake. Yaani ati akiact na mtu lazima amemalizana na yeye. Je, hii ni ukweli ama ni propaganda? Juu hata mtazamaji anataka ajue. Ako na hiyo swali lakini hakuna vile atakuuliza. That's why ameniambia nikuulize. So
Kwa kweli hizo majibu nimezipatana nazo na mimi pia. Lakini kusema ukweli napenda wanawake, lakini napenda kama madada, kama mamangu, yani nawachukulia kama watu wa familia.
Yes.
Lakini si ati ile the way round ambayo yenye mnafikiria ati kupenda wanawake ni kuhusu nini unaingia naye kwa mahusiano. Hapana. Hapa ni kazi, tunafanya kazi. Umeona? Yeah.
So what's your body count?
Body count. Body count. Body count. By the way, my body count is tuseme ni 2. 2. So unajua lazima kila mtu akuwe na one for ile yenye unakuanga umepitia mbaya, ukasema nimejutia, next nikiingia niko sawa. That's way naweza sema ni mbili tu.
Oh.
Yeah.
So huyu ni kijana ameokoka. Unaitwa mtume?
Naitwa Mtume Isaac.
Huyu yani ni mtume, ako very straightforward. Unajua ukiteleza mara ya kwanza uone hii ni shimo, next hautarudia hapo, unabadilisha.
Yeah.
So una plan kuoa mwaka gani?
Ndio nimekuambia hiyo status tunairuka, tunaweka into bracket.
Okay, tumeelewa mtazamaji, umeelewa. Wakati atakuwa ready atatuambia. So kuna mtu huko nje anataka aanze ku comedy, anataka aanze kuimba, unaweza mshauri nini?
Naweza mshauri kitu kidogo tu, muona pale penye upo ndo unafaa uanzie. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho inaitwa effort. Huwezi tegemea mtu akushike mkono wakati hajaona juhudi zako. Umenielewa? Inabidi ukae chini, alafu ufanye nini? Uangalie naweza fanya nini? Kuna simu ziko saa hii za mtandao za kidigital. Unachukua, unajirekodi, unatuma tu kwa mtandao.
Yes.
Mimi kama mimi tuseme nataka kukusupport, nitafanya nini? Nitachukua hiyo video yako, alafu kisha nifanye nini? Niseme huyu ako na ile perfect kitu yenye naweza fanya ni kumshika mkono.
Yes.
Kwa sababu gani? Nimeona juhudi lake. Si ukae chini tu atu expect nikushike mkono wakati sijaona kazi yako.
So tumesikia hapa kila kitu ni kujituma. Hata Biblia inasema arise, shine. Usipoinuka hautaangaza. So lazima ujitume ndiposa ujulikane. So mambo ni hivyo, tarajie tu unaamka leo na kesho unasonga. At least wametutia moyo hapo. So mtazamaji naye angependa kujua, unajua akikuonea mbali anaona macho yako ni red red. Angependa kujua unatumianga kileo ama ushaitumia tangu uzaliwe?
Kiukweli natumia, lakini natumia chai.
Isha bei.
Natumia chai peke yake, chai peke yake, si ile yenye mnafikiria, kwa sababu chai bado ni dawa ya kulevya, lakini inakufanya ukuwe sober kwa neno la Mungu, kwa acting kitu yenye unafanya, lakini si hizo zingine.
Okay.
Yeah.
So yeye ameokoka anakunywa tu chai lakini hatumii zile vitu kali. So tungependa kujua kwa huu mwaka ama una plan gani na hii comedy yako, una plan kufika wapi maybe?
Plan ambayo niko nayo ni my secret, kwa sababu unajua kuna majirani wanaangalia, wanaweza tumia hiyo plan yangu kuenda mbele. Kiukweli next year wategemee kitu bora, kwa sababu si bora tu, yani kitu bora ambayo nimeiandaa, ni ambayo ni muonekano tofauti, alafu na mtindo tena ni tofauti, alafu na kwa watu tena tumewabadilisha wakakuwa watu tofauti.
Yes. Yes.
Sasa wategemee vitu kama hizo.
So wanasema tutarajie vitu kalikali zinakuja, maana wametuandalia jikoni mambo. So tumefurahi kuwa na mgeni wetu siku ya leo, ametutembelea. I hope bado si siku ya mwisho, bado atarudi. So maneno ya mwisho ungependa kuambia mtazamaji?
Ningewaambia pongezi sana kwa watu wote waliofuatilia tamthilia zangu ambazo nilikuwa naandaa mpaka ikafika tamati na yenye tumeanza mpya. Na tumeanza mpya by the way, na ni safi. Kama hujaingia kutazama, make sure umeingia na ukatazama, kwa sababu ni kitu ambacho tumewatengenezea kitu safi sana.
Kama uko kwa mitandao, mtu maybe anataka kuona comedies zako, hajawahi kukuona, hajui inapatikana wapi, tungependa umwambie anakupata wapi, anakupata aje. Maybe mtu anataka uende uimbe kwa event yake, maybe kama unaweza peana namba.
Kama kiurahisi mnaweza nipata kwa social media yote, kama most yenye watu wanatumia TikTok Kachuta Comedy, Facebook Kachuta Comedian na YouTube Kachuta TV. Na wale ambao wanatamani wawasiliane na mimi, just DM. Na kama unataka namba yangu naweza patia, ama iko free naweza patiana.
Kama hakuna shida, italeta shida pia, unaweza peana hewani tu.
Ndio, ni 07 487 592 33. Yani narudia 07 487 592 33.
Yes. Yes, hope umepata hiyo namba, utamtafuta kama unataka kujoin. So tukimalizia malizia, unajua bringing down the curtain. So tukimalizia, unajua Mluya na salamu, si ndio? Ama umesahau? So unaweza salimia mabeshte wenye wanakufuatilia na crush, watu wote tu madhe.
Sasa tatizo mimi ni Mswahili, sasa mimi si Mluya.
So huwezi tuma salamu?
Salamu naweza tuma.
Yes.
Wanasemanga mbwena. Oh, mbwena watu wa Ingo. Nawashukuru sana, we mwega, nawashukuru, wasiata, nawashukuru, na we museo, ya, na yote tunawaenzi popote mlipo.
Yes, tunafurahi sana kukuwa na mgeni wetu siku ya leo. Ututembelee tena. Na wewe mtazamaji, watch this video, like, comment, share.
Na ujue sisi kama Kachuta TV tunakuenzi
popote mlipo.
Swadakta.